Huku ama kule tomboy, umechagua huku ama kule tomboy, oh, wesho kama mpi.
Yaani unachokiona sio ndoto kabisa kwenye macho yako. Sabu amerudi, ila sio Sabu yule wa kipindi kile. Sabu nimerudi sasa, huu ni muonekano wangu halisia. Nimekuja kukwambia tu bro, njia ninazopita mimi wewe usipite. Yaani kaa mbali na maisha yangu. Afu naongea na maanisha. Naomba uliweke akilini.
Nisikize Fatuma, tafuta pesa, wanawake wameisha sasa hivi.
Sabu. We Sabu. Hivi ndio umeamua kuishi maisha hayo katika hii nyumba, sio? Eh? Mimi naongea na wewe ujue. Sabu. Yaani tangu utoke huko masomoni mpaka kurudi hapa, yaani akili yako imebadilika kabisa. Hivi una shida gani wewe?
Ona sasa mdingi mpaka na feli yani.
Unafeli nini?
Kwani faza, wewe sikupo unatoka unaenda zako kazini? Yaani huwezi kukaa humu ndani bila kuongea Sabu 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 vipi kwani?
Hata kama
Au mimi nimekukosea kitu gani kikubwa mno yani?
wewe, mimi ni mwanangu, lazima niongee na wewe.
Sawa, mimi unajua kama wedding yangu vile vile.
Hivi unajua huko barabarani huko watu wanavyotaja wewe unajisikia raha kabisa. Yaani kila ukipita sehemu Sabu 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 Sabu. Wewe hujui mimi na heshima gani huko nje? Eh? Mbona unapenda kunidhalilisha kwa nini lakini? Mimi sipendi hii tabia ujue.
Baba, Au faza wao wenyewe wananilike afu comment zao mimi sizimind wala nini. Yaani hao wenyewe wananiongelea wananitaka vile vile afu mimi mwenyewe nawakataa. Yaani apeche ya lolo. Nini?
Kama ungekuwa nakupenda, ungekubadilisha hiyo tabia yako.
Kwani wewe faza inakuma nini mimi
Alafu kelele inakuongea nini? Mbavu mmoja huyo. Alafu hii tabia hii mimi naongea alafu unasimama juu. Nani kakufundisha hii tabia? Umeipata wapi hii tabia?
mimi faza, yani hizo pigo zako unazoniletea humu ndani sisimind wala nini. Yaani wewe unatoka unaenda zako kazini unakuja sabu oya faza. Kama vipi si utule tu. Yaani peleche peleche kibao yani. Oya faza. Yaani tangia niondoke humu ndani sheria zimebadilika kama nini. Kama vipi mimi nitajikataa humu ndani kwako mwenyewe, kama vipi achana na mimi.
Shikamoo kaka.
Marahaba, umetoka wapi?
Nimetoka tu kwenye harakati zangu.
Nakuuliza mara pili, umetoka wapi?
Nimetoka tu kwenye harakati zangu za kila siku.
Unanijua vizuri moto wangu nikiuwasha hakuna boya yote anaweza kuzima. Unanijua kabisa varangati yangu nikianzisha. Utanijibu. Na wala kuniongopee. Nitachokufanya mtaa mzima utanijua umetoka wapi.
Nimetoka kwa kina Tariki.
Kuba babako. Lazia. Lazia. Unanijua vizuri. Kwa nini unisikii kila siku ninavyokuambiaga? Wewe chula nini? Maana gapi nakukatazaga wewe na Tariki? Kwa unachukua miboya sio maana yake? Wewe kishanta. Kwa unachukua miboya lakini kelele.
Lakini kaka, kwa unapenda kunifanya mimi kama mtoto mdogo? Mara zote unanionea na kunipiga piga tu. Mimi ni mtu mzima na najielewa, najua nini kizuri nini kibaya, na najua ninachokifanya.
Unataka mikofi? Wewe mziki wangu nakwambia kabisa nikiuwasha hakuna bota na uzima. Wewe steki stekeshi nimenuna. Unanijua? Pita ndani. Pita ndani toka. Alafu mwambie Tariki yako moto alioanzisha hata uzima tu. Chula wewe. Na namfuata kwa huko boya wewe. Mimi ndo nyaa dundo.
Vipi? Leo nadhani sio siku nzuri kwa ajili ya kutoka kwa sababu mazingira kidogo sio mazuri. Ningesubiri mpaka kesho. Haina shida, nitakupigia. Unajua saa hizi nafikiria sana kupata mtoto kwa sababu unajua umri huu ndio umri wa kuwalea watoto. Na maana nakuwa, na maana mimi nakuwa na mtoto. Umri ukishaenda sana kupata mtoto utapata tabu namna ya kumlea. Kuna nyakati unaweza ukamzima mtoto, wewe nitakupiga. Mtoto akikuona ushakuwa baba, kwamba huyu mzee sasa kunipiga. Kwa hiyo nadhani huu ndio wakati sahihi. Inamaanisha nini? Unajua nikipata mtoto saa hizi ni rahisi sana kumlea kwa sababu nitakuwa na nguvu za kutosha. Kumaanisha umri ukishaenda sana, nikishapata mtoto nitashindwa kumlea kwa sababu nguvu zinakuwa zimeshaisha.
Sasa hivi ina maana anakuwa na mtoto wangu sasa. Hmm? Yeah.
Jamani,
Yani unaona naona una chuzi nyingi sana.
unajua kama kitumbua hiki ndio kinazidi kunini.
Basi, basi pole. Kwani unahisi hiyo ni dalili ya nini? Eti sijui. Ngoja kwanza.
Mbona upokee simu?
Hii simu yako ama simu yangu mimi?
Lakini kwani mimi nilikuwa nataka nijue tu kwani huyo ni nani ananipigia sasa hivi?
Sikiliza, mbona kama maswali yamekuwa mengi sana?
Lakini ungepokea kama umesema ni issue zako. Sasa mbona umekata?
Kwa hiyo unaanza kunipangia tena. Hmm?
Sijakupangia. Ila haiwezekani.
Sasa kumbe unazungumza nini?
Tambua ni
Kimya wewe.
yaani unanipiga.
Ina maana hujui mipaka yako, si ndio? Shenzi. Ama ndio umenisahau sasa?
Hebu njoo basi. Sikiliza kwa makini. Sijaja kucheka, nimekuja kwa lengo moja tu. Nisikilize. Nimekuja kwa lengo moja tu. Iwe mwanzo na mwisho la kutoka na dada yangu. Nikikuona tena nakuta kitu kibaya, utanilaumu wewe, baba yako na mwanangu sana. Umenisikia? Umenisikia? Iwe mwanzo na mwisho kutoka dada yangu. Umenielewa Kibwengo? Kwanza mtu mzuri tu wewe. Kwa kifua gani cha kwa dada yangu wewe? Fatuma wewe. Potea. Potea.
Halo. Nakuomba nyumbani mama.
Sabu mama, Sabu nakuita mara tatu tena, uko nyuma mbele mbele nyuma. Sabu we unayofanya unayaona, lakini sio ni mimi tu Sabu nakwambia, hata majirani vibaya na kuongelea, wazazi kwa tabia yako wanaumia, hata yule shemeji yo anashindwa kukoa. Hata unayofanya yapendezi kwa